I said it before, every match we play, we play to win. We have a couple of niggles, injuries, so there will be some different players on the pitch. So like I said, every match we play to win, but of course we're now preparing for the first league game, and this will be another opportunity for me to see players in a competitive environment against a very good team. We don't take them lightly, despite the scoreline against Azam. We've analyzed them in detail as we do every match, and yeah, it will be a good test for us in preparation for our first league match.
Another question? Yes.
No, I think the morale is good. Yes, there will always be tactical changes in relation to how we press, in relation to how we build up. There will always be some tweaks, how we can get the advantages to get the best out of our players' skills, but also to exploit some weaknesses that we identify. So every match there will be some tweaks. We are quite flexible in how we play. Our core principles remain the same, the compactness with the ball, the compactness without the ball, what we do when we lose the ball, what we do when we regain the ball. Our principles are really clear in how we attack. And that's what we've got to work on, and that's what we've got to improve, our fluidity in attack, more shots on target. So that's what we are working on now. Like I said, the preparation is for the first league match, and we face a very good team that will also play Confed, and that will give us a good test. So I expect a tough match, but I expect my players to step up to the challenge and give a good performance. And like I said, every match we play, we play to win. So that will be our approach. I said it, I think, in my first press conference in Simba Day. We are working hard to strengthen the attacking department, but I'm very happy with my squad. But if we can find the right player, we will definitely explore the possibility. If we don't find the right player, we will not. So we are definitely working very hard. The club is supporting me behind the scenes to try and procure that player, and everything is being done behind the scenes. And of course, we have 5 days remaining before the window, so we'll see what happens.
Thanks, coach. Exchange position with Hussein. Naam, huyo ni kocha
Ya, kwa niaba ya wachezaji wenzangu
Sauti kidogo.
nini morale yetu bado ipo juu, kwa tupo vizuri na tupo tayari kwa sababu ya mchezo wa kesho.
Wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, morali yao iko juu sana, akizungumza kwa niaba ya wachezaji. Maswali kwa Hussein Kazi?
Media naitwa Hussein Mchongo kutoka Mpenzi TV. Hussein, session ya mwisho Simba tueleza kwamba mnakwenda ku challenge kwa ajili ya ubingwa, mchezo ambao umepita wa nusu finali. Sivyo bahati hamjafanikiwa kulifanya hilo. Kama wachezaji mmekuwa disappointed sana kushindania nafasi ya tatu.
Kwa sababu kila timu ina malengo yake kwenye msimu. Nini sio malengo yetu kwenda kucheza mshindi wa tatu. Lakini kwa sababu ndio imetokea, ndio football, ndio ina jinsi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kesho kupambana kwa kuweza kupambania kilichokuwepo mbele yetu.
Swali lingine?
Ya, mpira mchezo wa wazi, naamini kwa upande wa mashabiki wao waliona kitu gani ambacho tulichokionyesha siku ya dabi. Kwa kila mtu alipambana, sema ndo bahati isikuwa kwetu. Kwa naamini kwa mchezo wa kesho kuwa tupo tayari na kuna kitu kipya pia ambacho tunaenda tena nini ili kuonyesha kwa game ya kesho kila mtu anaitazama kama ni pia ni muhimu kwa sababu ni ya kugombania nafasi ya tatu. Kwa kila mchezaji ambaye alikuwepo Simba anajua umuhimu wa mechi ya kesho na kila mtu yupo tayari sana kwenye kupambana kwa kuweza kupata siku ya kesho ni pointi tatu ili kuweza kuchukua ambacho kilichokuwa mbele yetu ambacho ni mshindi wa tatu.